السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kutukutanisha katika siku ya leo, ikiwa tumemaliza kufunga Ramadhani ya 7. Tuangojea inshallah kesho tuingie katika siku ya 8 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika dakika hizi chache ambazo ni ada kukutana kwa ajili ya kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tunataka tuangalie kwa uchache al-ibtila'u fil Qur'anil Karim, mitihani ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani iko sampuli ngapi? Mitihani ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani iko sampuli ngapi? Kwa sababu Qur'ani ukiisoma imeigawanya mitihani katika vigawanyo mbalimbali. Kuna mitihani ya kufiliwa, kuna mitihani ya umaskini, kuna mitihani ya kukosa, kuna mitihani ya kupata, kuna mitihani ya kuharibikiwa na mitihani mingineyo ambayo yote imetajwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndugu zangu ndio ambayo twataka kwa hizi dakika chache tuweze kukumbushana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Katika lugha ya Kiarabu neno albala'u walibtila'u walfitnatu walimtihanu walikhtibaru, haya ni maneno matano, ni matamshi matano: albala'u, alibtila'u, alfitnatu, alimtihanu, alikhtibar. Haya matamshi matano yote yashirikiana katika tafsiri yake, na yote haya matano yashirikiana katika kuwa tafsiri yake ni ikhtibar, ni majaribio au ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu humpa mja wake. Katika lugha ya Kiarabu ukisema balahu yabluhu balwan au balaan, au ukisema ibtalahu yabtalihi ibtilaan, maana yake ni idha jarabahu wakhtabarahu. Zamani mtu ukimjaribu na ukimfanyia mitihani kumwangalia kama atafaulu au hatofaulu, hiyo ndiyo huitwa ikhtibari au ndiyo huitwa ibtilai na majina mengine. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatumia haya majina ya mitihani kama tulivyoyasema. Mwenyezi Mungu ametumia jina la ibtilai katika Suratul Qalam katika aya ya 17, Mwenyezi Mungu aliposema inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika yetu sisi tuliwapa mtihani, tuliwafanyia majaribio kama tulivyowafanyia majaribio wale ashabal janna, watu wa bustani. Qur'ani imetumia kilma hichi cha ibtilai katika Suratul Baqara aya 124, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Qur'ani imetumia kilma cha fatana katika Suratu Sad aya 34, Mwenyezi Mungu aliposema walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Qur'ani imetumia kilma cha imtihani katika Suratul Mumtahina aya ya 15, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Kwa hivyo nimezitaja hizi aya kuonyesha ya kwamba katika Qur'ani mtihani haukuja kwa lugha moja. Katika Suratul Mumtahina imekuja famtahinuhunna, katika Suratul Qalam imekuja inna balawnahum, katika Suratul Baqara imekuja wa idhibtala, na aya mbalimbali ambazo zaeleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mitihani mwanadamu. Lakini kwa hikma gani Mwenyezi Mungu humpa mitihani mwanadamu? Mwenyezi Mungu humpa mitihani mwanadamu ili apate kumweka wazi mwema na apate kumweka wazi muovu. Soma katika Suratul Mulki, Mwenyezi Mungu aliposema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameweka kifo, ameweka maisha ili apate kuwafanyia mtihani nyinyi, ajue ni nani ambaye atafanya amali mzuri zaidi. Ukisoma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu amekula ahadi. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, amekula kiapo kuwa mitihani lazima tutaipata. Soma aya Suratul Baqara aya 155 mpaka 157. Wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sasa ndugu zangu, haya tuliyoyazungumza ni kama ni utangulizi. Tumesema mada yetu kubwa leo tutaka tuzungumze sampuli za mitihani ndani ya Al-Qur'anul Karim. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu, maondo katika Qur'ani yako sampuli nyingi sana. Katika Qur'ani kuna mitihani mbalimbali, sampuli sampuli, na kila mmoja hupewa mtihani kulingana na namna alivyo. Katika Qur'ani mtihani sampuli ya kwanza ni ibtilaun bitaklif, al-ibtila'u bitaklif. Mwenyezi Mungu humpa mwanadamu mitihani kwa mambo ambayo ni taklif, amemkalifisha ayafanye.
Kuna mambo mwanadamu amelazimishwa ayafanye, na mwanadamu kuyafanya mambo kama yale ni taklifu. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Nabii Ibrahim, mtihani wenyewe bikalimatin, vilma kadhaa Mwenyezi Mungu alimwamrisha ni lazima avifanye, lakini Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu alimwezesha akavifanya. Miongoni mwa vilma hivyo ni kumchinja mtoto wake Nabii Ismail. Katika hizo kalimat ambazo aliamrishwa Nabii Ibrahim azifanye, moja yapo ni kumchinja mtoto wake Nabii Ismail. Na ndiyo Qur'ani ilipozungumza masala ya Nabii Ibrahim kumchinja Nabii Ismail, Qur'ani iliita maondo, mtihani. Mwenyezi Mungu aliposema inna hadha lahuwal bala'ul mubin, huu ndiyo mtihani wa wazi, mtihani wa kumwambia mtu amchinje mtoto wake wakati mtoto ni huyo huyo mmoja, hana mwingine. Huu ni mtihani. Na ndio maana Qur'ani imetumia lugha hii, inna hadha lahuwal bala'u almubin. Kwa ajili hii ndugu zangu, katika sehemu ya kwanza ya mtihani ni mtihani wa taklifu. Leo sisi tumekuja msikitini kuswali ishai, tuna usingizi, watu wamechoka, mchana mzima watu wamekwenda mbio. Lakini kipi ambacho kwamba kimetuleta msikitini? Tumeletwa kwa sababu tumekalifishwa na Mwenyezi Mungu tuje tuswali swalatul ishai. Kwa hivyo huu ni mtihani Mwenyezi Mungu ametupa, ili katika sisi Mwenyezi Mungu aangalie, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu aangalie katika sisi ni nani ambaye amali zake zitakuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo sampuli hii ndio sampuli ya kwanza ndugu zangu, ambao ni kuamrishwa na masala ya taklifu. Lakini miongoni mwa sampuli za mtihani ndani ya Qur'ani, miongoni mwa sampuli za mitihani ndani ya Qur'ani ni ile aya au miongoni mwa mitihani ya taklifi ndani ya Qur'ani. Kabla hatujaingia katika sampuli nyingine, miongoni mwa sampuli za mitihani ya taklifu ndani ya Qur'ani ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirata al-bahri idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum shur'a wa yawma yasbituna la ta'tihim, mpaka mwisho wa aya. Nabii Ibrahim alilazimishwa amchinje mtoto. Mwenyezi Mungu amempa mtihani kumwangalia ataweza huyu. Ashabu sabati Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani wasivue Jumamosi ili awaangalie wataweza hawa. Ashabu sabti ni kijiji ambacho kwamba kilikuwa hadhirat al-bahari, kando kando ya bahari. Tujalieni kama Mombasa hivi kwa mfano, mji ambao kwamba ukitembea kiasi utaiona bichi. Na wale mabwana maisha yao yalikuwa yakipelekwa na uvuvi. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani, lakini mtihani wenyewe ni mtihani wa taklifu, kuangaliwa hawa watafanya au hawatofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia vueni samaki kuanzia Ijumaa, kuanzia Jumapili. Vueni samaki kuanzia Jumapili, mvue mvue mpaka ikifika siku ya Ijumaa muache kuvua samaki. Jumamosi ni siku ya kufanya ibada. Kisha Mwenyezi Mungu akajalia hiyo Jumamosi hiyo ambayo ndio siku ya kufanya ibada, akajalia samaki baharini ni wengi, yaani mpaka mtu akitembea awaona wale samaki kwenye yale maji kidogo yale ya kutembea kwa miguu, awaona samaki warukaruka. Lakini Mwenyezi Mungu ashawaambia hawana ruhusa kuvua siku ya Jumamosi.
Sasa Mwenyezi Mungu kuambia wasivue Jumamosi, kisha Mwenyezi Mungu huyo huyo kuwaleta hao samaki Jumamosi, ilikuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu yawajaribu kuangalia imani zao ziko namna gani. Na ndio maana hawa mabwana walishindwa. Hawa mabwana walishindwa, wakaona tubadilishe mpango. Ikifika siku ya Ijumaa jioni, jamaa huenda wakaweka nyavu zao wakatega vizuri, kisha Jumamosi hawaingii baharini. Jumapili ndio huenda wakawachukua samaki. Wakiulizwa mvipi, wasema hatukuvua Jumamosi, tumeweka nyavu Ijumaa tukachukua samaki Jumapili. Lakini fil hakika Mwenyezi Mungu kuambia kuwa vueni wiki nzima, muache Jumamosi peke yake, ilikuwa hii ni ile inayoitwa al-ibtila'u bitaklif, ni mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewakusudia kuwaangalia watu kama hawa. Miongoni mwa al-ibtila'u bitaklif ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Mwenyezi Mungu amefaradhia jihadi, watu wakapigana, lakini jihadi ni al-ibtila'u bitaklif. Manake Mwenyezi Mungu ameiamrisha jihadi, lakini ataka aangalie ni nani hao watakao kwenda katika jihadi. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum, tutawapa mtihani mpaka tuwajue ni kina nani mwito wa jihadi ukitokea wako tayari kupigana. Na ndio maana kuna watu walikuwa hawaendi katika jihadi kwa sababu ya unafiki. Wale munafikini walikuwa wakishindwa kwenda kwenye jihadi. Katika Sulhul Hudaybiyah, Mtume aliwaambia maswahaba takriban 1400 1500 kulingana na ikhtilafu ya vitabu. Mtume aliwaambia maswahaba baada ya kutangaa kwamba Saidina Uthman ameuliwa, aliwaambia nataka munibei, haturudi ni mpaka tuchukue kisasi cha Uthmani au sote tuuliwe. Maswahaba wakaja wakambei Mtume, bali kuna maswahaba wengine walikuja wakambei mara mbili mbili. Jadd ibn Qais aliposikia kwamba mwanibei hamutorudi mpaka tuchukue kisasi cha Uthmani au watu wote wauliwe, Al-Jadd ibn Qais wakati watu wambei Mtume akaenda akajificha chini ya ngamia wake, akajificha asionekane na Mtume. Sasa ile ni ikhtibari, ni mtihani Mwenyezi Mungu ameutoa, na ndiyo maswahaba wote katika Sulhul Hudaybiyah walipasi. Mwenyezi Mungu akamwambia laqad radhiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wale waumini waliokubei chini ya mti. Jadd ibn Qais kwa sababu alikataa kubei, ikawa katika radhi za Mwenyezi Mungu ametoka, hayumo. Kwa hivyo na ayati mbalimbali ndugu zangu zinazoonyesha kwamba katika mitihani ya Mwenyezi Mungu kuna mitihani ambayo lengo lake ni taklifu. Miongoni mwa mitihani iliyomo ndani ya Qur'ani ni al-ibtila'u bilmihani washadaidi, mitihani ya Mwenyezi Mungu lakini kukupa matatizo na shida, balaa. Na hili utaliona wazi ukisoma kwenye Qur'ani katika viswa vya mitume alayhimussalam. Katika viswa vya mitume ukisoma utaona namna gani Mwenyezi Mungu alikuwa akiwapa mitihani. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Anzia katika mitume, anzia kwa Nabii Nuhu, alisumbuliwa na jamaa zake. Uje kwa Nabii Ibrahim, alisumbuliwa na watu wake mpaka wakamtia motoni. Nenda kwa Nabii Idrisi, alisumbuliwa na watu wake mpaka Mwenyezi Mungu farafa'nahu makanan aliyya. Njoo kwa kina Nabii Musa, alisumbuliwa akasingiziwa yasiyosemeka. Njoo kwa Nabii Isa, Mayahudi walimsumbua mpaka wakataka kumuua. Nenda kwa Nabii Yusuf, ndugu zake ndio waliomsumbua. Nenda kwa Nabii Zakaria, amesumbuliwa mpaka ameuliwa. Nenda kwa Nabii Yahya, alisumbuliwa mpaka akauliwa. Nenda kwa Nabii Shuaibu, alisumbuliwa na watu wake mpaka wanazuoni wamekhalifiana. Je, Nabii Shuaibu alitumilizwa kwa mji mmoja au alitumilizwa kwa miji miwili? Nenda kwa Nabii Yunus, alisumbuliwa na watu wake. Nenda kwa Nabii Saleh, nenda kwa Nabii Hudi. Kila mtumi alisumbuliwa. Ile mitihani wanayopewa mitumi ndiyo ambayo kwenye lugha ya Kiarabu wameita ni al-ibtila'u bil mihani washadaid, mitihani ambayo Mwenyezi Mungu humpa mwanadamu, lakini mitihani yenyewe ni matatizo, mitihani yenyewe ni balaya, mitihani yenyewe ni mambo ambayo kwamba ni ya kukuumiza. Lakini lengo Mwenyezi Mungu ataka kuangalia, je, katika mtihani huu utapita au hutopita? Miongoni mwa mitihani mfano huu ni ule mtihani ambao uliwapata watu wa Makka. Watu wa Makka, katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu aliwaletea watu wa Makka, aliwaletea njaa. Tumeizungumza mara kwa mara njaa, mpaka mwanadamu yuatembea akiangalia juu yuona moshi. Lengo la mitihani ile Mwenyezi Mungu kuwaangalia ni nani watakaomkubali Mtume Muhammad na nani ambao hawatomkubali Mtume Muhammad. Miongoni mwa mitihani ya matatizo ni kuondokewa na mtu umpendaye. Miongoni mwa mitihani ya Mwenyezi Mungu ni kuharibikiwa na shamba lako. Kwa mfano, soma katika Suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin. Hawa ni ndugu watatu. Baba yao alikuwa ana shamba kubwa. Baba akilima akipata mazao alikuwa akiyagawanya mara tatu. Fungu la kwanza hili ni la familia yangu, mimi na watoto wangu, mavuno yetu tutakula hichi. Fungu la pili hili ni la maskini hapa mtaani. Kila maskini humpelekea, mpaka maskini wao wenyewe wajua ikifika wakati wa mavuno sisi tuna fungu twapata kwa huyu bwana. Fungu la tatu ni ile nafaka ambayo atairegesha tena shambani ailime. Baba aliishi kwa mwendo huu, akasaidia watu, akaisaidia familia yake mpaka Mwenyezi Mungu akamkhitari. Alipofariki watoto wakarithi shamba. Sasa yule mkubwa kabisa alikuwa ndiye mkorofi, yule mkubwa na yule mdogo wakaanza kuambiana. Baba alikuwa akitoa kwa sababu alikuwa peke yake. Sasa sisi watatu tukisema tutaligawanya hili shamba mara tatu kama baba alivyokuwa akifanya, sisi wenyewe haitutoshi. Sasa la kufanya sisi ni kurauka mapema asubuhi, twende tukavune kabla watu hawajaamka. Watu wakija asubuhi wakiangalia shambani hawakuti kitu. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani watu hawa. Hawa bwana wamelala, washakubaliana asubuhi. Mwenyezi Mungu usiku akaleta kimbunga cha moto kikaliteketeza shamba lote. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kassarim fatanadaw musbihin. Hawa mabwana wamelala, ikifika wakati wa asubuhi wakaanza kuitana, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, jamaa tureukeni mapema, twendeni kule shambani tukavune, tuchukue chukue kila kitu. Jamaa wakija maskini wasipate kitu. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Qur'ani yasema wakaondoka huku watembea kisirisiri, watembea kwa miguu, yani kwa vidole, watu wasiwasikie kuwa watembea. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, watembea kwa vidole huku wakiambiana, jamaa hakuna maskini wa kupata kitu leo.
Wakaenda hawa mabwana, walipofika wakaliona shamba zima limechomeka. Falamma raauha, walipoliona wakasema qalu inna ladhalun, tushapotea sisi. Bal nahnu mahrumun, bali sisi tumekoseshwa. Qala awsatuhum, yule wakatikati yule ndiye aliyekuwa na akili, akamwambia wenzake, alam aqul lakum laula tusabbihun. Jana mimi nilikuwa nikiwaambia wakati tukipanga, niliwaambia jamaa tupangeni mipango yetu, lakini tuseme subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndio mabwana akili zikawarudi, qalu subhana rabbina inna kunna taghin. Wakasema sisi jamani tumpotea. Sasa subhana rabbina, ya Rabbi tumepotea sisi. Sasa huu ni mtihani wa matatizo, lakini ni nini lengo, hikma ya Mwenyezi Mungu kuwaletea hawa mabwana mtihani wa matatizo? Amewaletea mtihani wa matatizo kwa sababu hawa mabwana wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Basi namna hiyo hiyo Mwenyezi Mungu aweza kukuletea mitihani, ukiangalia mambo yako magumu, ukiangalia ulipangalo haliwi, ukiangalia mambo ya maisha ya kusumbua, kumbe lengo la mitihani kama ile Mwenyezi Mungu ataka urudi kwake, ataka utambue kwamba kuna Mola ayatengeze mambo yako. Miongoni mwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu humpa mwanadamu, na mitihani kama hiyo hiyo imo ndani ya Qur'ani, ni al-ibtila'u bin-ni'ami wal khairat. Mwenyezi Mungu humpa mwanadamu mtihani wa neema na khairi. Wajua sisi binadamu haswa wa kileo, sisi sote hapa mawazo yetu yamefungika ya kuwa maskini ndio wao kwenye matatizo. Sote hapa akili zetu zimefungika namna hiyo. Sisi maskini maskini sisi ndio ambao Mwenyezi Mungu yatupa mitihani. Kalama na wale tunaowaona matajiri, tunaowaona kuwa hawana matatizo, kumbe na wao Mwenyezi Mungu amewapa ule mtihani, amewapa ule utajiri ili iwe ni mtihani kwa wao. Kama ambavyo sisi tumepewa huu maskini ili iwe ni mtihani, vile vile na matajiri wamepewa utajiri ili iwe ni mtihani kwa wao. Sisi Mwenyezi Mungu yotuangalia katika huu maskini wetu tutakuwa vipi, na wale Mwenyezi Mungu yawaangalia katika utajiri wao watakuwa vipi. Na hapa ndugu zangu niwaambie kitu kingine kabla sijapiga mfano wote. Wallahi ni hasara kubwa. Mwamjua mtu aliyehasirika ni mtu ambaye duniani ameishi maskini, halafu na akhera yuenda kuchomwa. Waionaje hiyo? Kuna watu hapa duniani maskini, riziki mtu hapati. Ili aipate riziki yake ni abebe magunia. Nenda sokoni uangalie, keti tu uangalie kwa chola kuzingatia. Ikiwa wewe riziki yako ni ukae kwenye kiti, wageuka geuka hivi. Ukitaka chai ni simu tu, wabofya waletewa chai yako, wano huku kichazunguka zunguka. Alafu kazi yako kubwa ni kompyuta pale, ni kuangalia tu hisabu za namna gani, uchukue simu upige, utoe oda, utoke kidogo, utembee tembee, upigwe na jua, kisha ikifika mwisho wa mwezi kwenye account untiliwa 300,000, 400,000. Huo ni mshahara. Mbali na kwamba nyumba kampuni ya kulipia stima, mambo ya matibabu kampuni yashughulikie, kila kitu. Yaani hizo 300,000 umetiliwa kwenye account ni mshahara. Kwa kazi gani uliofanya? Kwa kazi uliyoketi kwenye kiti cha kugeuka geuka hivi, na huko uletewa chai ya saa 4 na vijibiskuti. Nenda sokoni uangalie watu pisha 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 pisha. Si tuingia sokoni? Wale kwambia pisha pisha pisha, ukija ukimwangalia amebeba kipande kizi cha gunia ameliweka hapa, na hatembei polepole, yuenda mbio, pisha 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 pisha. Kisha akaenda akilibwaga gunia barabarani apewa shilingi 50 au yapewa shilingi 40. Si ndio fanyikayo hayo? Sasa sisi kwa ufinyu wa mtizamo wetu huwa twaona Mwenyezi Mungu sisi ndiye anatupa mitihani. Kumbe na wale matajiri ambao sisi twawaona ni matajiri, na wao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani. Sasa masikitiko ni mimi ambaye kazi yangu ni kubeba migunia ya viazi, migunia ya mihogo, jigunia la kilo 50, Nimeliweka begani nakimbia nalo mpaka barabarani, nikifika jasho lanimwagika nipewe shilingi 50, kisha nirudi tena katafute gunia jingine. Matatizo ni mimi niishi maisha hayo, kisha nikienda kule kwa Mwenyezi Mungu nichomwe. Mikongoto mara ngapi? Duniani na akhera. Wakati kuna mwingine tajiri alipopewa mtihani wa utajiri aliutumia vizuri. Hapa duniani akakimbia na magari, akaishi majumba ya ghorofa, akastarehe anavyotaka. Kwa mwezi, kila miezi miwili utasikia yuko nje, baada ya muda fulani utasikia yuko wapi, mambo yake mazuri, lakini utajiri wake ameutumia vizuri. Kisha ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu, hapa ameishi vizuri, na kule ndio ukamwona anketi kwenye bustani ya kuenjoy. Hina kuangalia huyu jamaa vipi, ateseke duniani na hajateseke huku tena. Miongoni mwa watu waliopewa neema kwa ajili ya kujaribiwa ni Karuni. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Mwenyezi Mungu alimpa utajiri, lakini utajiri ule ilikuwa Mwenyezi Mungu yuamfanyia mtihani Karun ili aangaliwe kwamba atafanya nini kwa Mwenyezi Mungu. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia mitihani ndani ya Al-Qur'anul Karim na ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwafanyia watu mtihani kwa ajili ya kuziangalia imani zao. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwafanyia mtihani ili kuiangalia ile imani. Imani yako imefika kipimo gani? Ikiwa imani yako imekuwa ni thabit, wewe utafaulu, na ikiwa imani yako haikuwa thabit, wewe utaanguka na utafeli. Na ndiyo mfano tulikuwa tukiuzungumza leo katika darasa yetu ya dhuhuri katika Masjidu Salihin ya wale ashabul ukhdud, wale watu 20,000 ambao kumechimbwa mashimo yakatiwa moto mpaka yamewaka vizuri. Kisha watu wale 20,000 mmoja mmoja yuambiwa, imma ukubali ya kwamba huyu mfalme ndiye Mungu, na kama hutaki kukubali ni uingie motoni. Ule ni mtihani Mwenyezi Mungu ameuleta, lakini lengo lake nini? Lengo lake ni kuziangalia hizi imani zimefika kipimo gani. Je, imani yako imefikia kipimo cha kwamba uweze ukajirusha ndani ya moto kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au huwezi kulifanya hilo? Na watu mmoja mmoja wakajirusha ndani ya moto, na moto wawaka namna hii mpaka wakamalizika watu wote 20,000. Qutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud idh hum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizil hamid. Kwa nini wameadhibiwa? Ni kwa sababu tu wamemwamini Mwenyezi Mungu. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad awambia kina Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Mtume awambia, walikuja wakati fulani masahaba kina Khabbab ibn al-Arati, Abdurrahman ibn Auf, kina Bilal walikuja kwa Mtume, na Mtume yuko Maka, akamwambia Mtume, sisi tutaishi wanyonge mpaka lini? Hawa makafiri watuonea, hawa makafiri ni hivi, kwa nini hauturuhusu tupigane na wao? Kipindi kile Waislamu kidogo, lau Mtume atawaambia piganeni, wangelimalizwa wote. Mtume aliwaambia maswahaba hivi, waliokuwa kabla yenu wamepata adhabu kuliko mnazozipata nyinyi. Waliokuwa kabla yenu, mtu husimamishwa akaambiwa mkufuru Mwenyezi Mungu au tukuue. Yule bwana huambia ni uweni. Wale watu huchukua msumeno almishar, ukawekwa msumeno juu ya kichwa, kisha akaambiwa mtu utamkufuru Mungu au mkufuru? Yule bwana husema simkufuru. Akakatwa na msumeno mpaka vipande viwili, hichi kaanguka huku na hichi kaanguka huku. Mtume auliza masahaba, nyinyi mshapata hayo? La, hatujapata. Kwa nini mwababaika hivi sasa? Mwenyezi Mungu aweza akakupa mitihani yoyote katika mitihani alionayo, Lakini kwa lengo la kufanya mitihani, kwa lengo la kukuangalia imani yako imefikia kiasi gani. Kwa hivyo ndugu zangu, kwenye Qur'ani kuna aya nyingi za mitihani, lakini kwa sababu ya dhiki ya wakati tutatosheka na hicho tulichokizungumza. Lakini tukae tukijua kwamba Mwenyezi Mungu aweza kukufanyia mtihani kwa namna yoyote anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Kwa namna yoyote Mwenyezi Mungu aweza kukupa mtihani akakuletea mtu kazi yake ni kukuudhi tu, ni kukusema tu, ili Mwenyezi Mungu akuangalie imani yako iko kiasi gani. Mwenyezi Mungu aweza akakuletea mtihani mtu kazi yake ni kukuomba tu, Mwenyezi Mungu akuangalie, je, utafikia mahali ukiombwa wewe kazi yako ni kutukana watu? Mwenyezi Mungu aliwafanyia mtihani wale watu watatu, mmoja ni kipofu, mmoja ni kipara, mmoja si manambalanga. Wote watatu Mwenyezi Mungu akawaondolea maradhi na akawapa na mifugo. Kisha baadaye akaja malaika kwa mmoja mmoja, kila anayemuomba amwambia mimi sina cha kukupa. Yule malaika amwambia wewe, sinakumbuka juzi ulikuwa kipara wewe, hume nyele. Mwenyezi Mungu akakuletea nyele mzuri, kisha baadaye akakupa na mifugo. Amwambia sikumbuki kamwe mimi kama nilikuwa na kipara. Mimi najua nikizaliwa tayari na nywele zangu nzuri hivi hivi, na mimi nikizaliwa tayari na babangu aniachia mifugo. Na alikuwa maskini kipara na hata mbuzi mmoja hana. Mwingine naye yule aliyekuwa kipofu amwambie nini kipofu? Mimi nimezaliwa naona, hawa ngamia ninakwenda mbio mwenyewe. Yule watatu mwenye mbalanga akamwambia kweli mimi nilikuwa nina mbalanga mpaka watu wanikimbia, lakini Mwenyezi Mungu akaleta mtu hapa akanipapasa hii ngozi yangu, mbalanga imeondoka, amenijalia nimepata mifugo hii. Amwambia wewe shida yako nini? Mimi shida yangu nataka kiji mbuzi kimoja, kikondoo kimoja. Amwambia chukua utakao, acha mmoja, chukua utakazo. Wataka 100, wataka 200, chukua uende nazo. Hii ni neema Mwenyezi Mungu amenipa, siwezi kuzuia. Angalia ni mtihani Mwenyezi Mungu amewapa. Wale waliokataa wakarudi kule kule walikokuweko, yule ambaye roho yake imeridhika Mwenyezi Mungu akazidi kumbarikia. Kwa hivyo na sisi Mwenyezi Mungu aweza kutupa mitihani kwa namna yoyote ili kuziangalia imani zetu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.